Waswahili nakumbuka wanakwambia wasiwasi ndo akili. Sasa mashabiki wa Harmonize, naomba msiniattack kwa kutumia hasira zenu, lakini tuongee tu ukweli na tupige mastori ambayo yanazungumzwa kila siku daily kabisa. Unajua kwamba kwa sasa yani Paula na Harmonize wanaishi kama familia, mtu na baba yake, wanapigiana simu. Ukiangalia kama ushahidi wa video call wanapigiana, na Harmonize amekuwa akiongea na mjukuu wake Amara, life goes on. Sema shida ni kwamba walimwengu bado hawamwamini Harmonize kwa aliyoyafanya nyuma na alichokifanya kile cha kumtongoza Paula na kumuonyesha umbile lake na huko akimwambia awashe taa. Aise, sisi kwa ambao tunaweka kumbukizi bado hatuwezi tukasahau. Yani moja kwa moja sijajua kama shetani anaweza akawa ni malaika. Sema nature ya mtu ni nature tu, yani hata kama atabadilika kwa upande gani, sema bado walimwengu imani imekuwa ni ndogo sana. Ukaribu wa sasa ambao watu wanaanza kuona kwamba unavuka mipaka, mbona kama Kajala hajishtukii? Na hata kama hajishtukii basi huenda Harmonize ndo yupo kwenye mtego, yani wanamwangalia alafu wanamzoom kwamba je, mwamba amebadilika ama hajabadilika. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa Harmonize inabidi ajichunguze na awe makini sana. Kama anazungumza na kupiga story na mjukuu wake Amara, anazungumza na Paula, wanazungumza kwenye video call, anampigia muda wote na saa yote, na anamhudumia kama mtoto wake na anamhudumia pia mjukuu wake. Ni one of the biggest love ambayo Harmonize anaionyesha. Sema asivuke mipaka, isije ikawa tena yale maisha ambayo alikuwa anafanya miaka ya zamani ya kumkia sana Paula, mwisho wa siku anajikuta anaingia kwenye matamanio. Na kama unavyojua sisi ni watoto wa kiume tunajifahamu, yani kwamba zile kea zikizidi, na pia hata the way ambavyo wamekuwa wakionyesha upendo kiasi kwamba labda upendo wa mtoto na baba ukawa umezidi kupita kiasi. Na kama unavyojua yani Harmonize Paula ni kama mtoto wake tu wa kambo, kwa hiyo kumfanyia lolote lile linawezekana. Kwa hiyo nafikiri Harmonize kwa sasa inabidi ajitathmini sana. Mashabiki wenyewe tayari wameshaanza kuwa na hofu na kuona kwamba mbona ukaribu umeshaanza kuwa ni mwingi sana kati ya Harmonize pamoja na mjukuu wake Amara, the same pia kwa mtoto wake wa kambo ambaye ni Paula. Na hatuzungumzi kwa ubaya sana, lakini unaambiwa tahadhari kabla ya hatari. Kwa alichokifanya basi ni lazima wasiwasi uendelee kuwepo, na ndo maana Kajala imekuwa ni ngumu sana kukubali kuolewa na Harmonize haraka haraka, kwa kuwa bado anaangalia mwamba amechenji ama hajachenji. Sasa nafikiri pia mashabiki wa Harmonize mnaweza mkakasirika na mkachukulia kwa upande ambao kidogo utakuwa sio chanya, lakini all in all ni kwamba sisi tunakumbusha na kuzungumza vitu ambavyo vina fact, ambavyo kesho na kesho kutwa lisije likaja likatokea alafu watu wakaja kusema kwamba Harmonize hakuambiwa, hakukumbushwa, kwa kuwa yule sio malaika na sio nabii. Kwa hiyo kukumbusha hizi mada na kuzungumzia haya ambayo amekuwa akizungumza kwenye mitandao ni lazima tuyaongelee, iwe kwamba kuna watu taumia, iwe kuna watu pia watakubali haya ambayo nimekuwa nikiyazungumza, lakini ukweli unakuwa umeshamfikia Harmonize kwamba kwa sasa inabidi ajichunge na zile tamaa zake ambazo kweli wana mahusiano ya karibu na Paula kwa sasa, anazungumza naye kama mtoto wake, lakini sasa upendo usizidi, asije akajikuta anarudia makosa ambayo aliyafanya miaka ya nyuma kwa kumtongoza tena Paula na kutaka aweze kupita naye kimapenzi. Aise, nafikiri kwenye akili ya Paula bado anakumbuka, na hata Kajala, wote nafikiri ni miongoni mwa wahanga ambao hawawezi kusahau tukio ambalo lilifanya Harmonize. Kwa hiyo kwa sasa Harmonize ni umakini wa kutosha, akirudia makosa najua moja kwa moja kabisa kwamba ndoa hatuweza kuipata kwa dada yetu Kajala. Sasa cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, watu wangu wa nguvu, na tukutane tu upande mwingine wa comment kuweza kumshauri kaka yetu Rajabu kwamba unaweza ukamshauri kitu gani ambacho kinaweza kumsaidia kwenye maisha yake, ambapo kwa sasa inabidi ya focus na afanikishe ndoto yake ya kumuoa dada yetu Kajala, the one and only, the African Queen, ambaye kwa sasa ni miongoni mwa wanadada ambao pia wamekuwa wakiwavutia wanaume wengi sana.